Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote, ni mwisho wa manabii na ni kiongozi wa mitume. Alikuja kwa dini ya Kiislamu, dini ambayo hatokubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama dini nyingine isiyokuwa hiyo. Naye Muhammad anayetokana na ukoo mtukufu wa Kikuraishi katika kabila lililokuwa bora lililokuwepo katika mji wa Maka. Inakutana nasabu yake, yani ukoo wake, pamoja kwa Nabii Ismail mtoto wa Nabii Ibrahim, ziwe juu yao amani. Nasabu yake mtume na kufariki kwa baba yake. Baba yake mtume aliitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manafi ibn Qusay ibn Kilabi, na mama yake mtume aliitwa Aminat bintu Wahabi bin Abdi Manafi ibn Zuhra ibn Kilabi. Wanakutana ukoo wa mama yake mtume pamoja na baba yake mtume kwa babu yao watano alijulikana kwa jina la Kilabi. Na kwa hakika alifariki baba yake mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa mtume akiwa tumboni mwa mama yake, na umri wake ulipata wakati anafariki ni miaka 18. Alizikwa katika mji wa Madina na lakini hakuacha chochote kile katika mali. Kuzaliwa kwake mtume sallallahu alayhi wasallama na kunyonyesha kwake. Alizaliwa mtume sallallahu alayhi wasallama katika mji wa Maka siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa Tembo. Na uliitwa mwaka wa kuzaliwa kwake mtume ni mwaka wa Tembo. Hii ni kwa sababu mfalme wa Habash alituma jeshi kwa ajili ya kwenda kuiangamiza Al-Kaaba katika mwaka huo, na palikuwa katika jeshi hilo tembo mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliangamiza jeshi kwa lengo la kutukuza mazazi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na alinyonyeshwa baada ya mama yake na Thuwaibatul Islamia aliyekuwa mtumishi wa ami yake Abi Lahabi. Kisha baada ya hapo akanyonyeshwa na Halima Saadia mpaka pale ulipofika umri wake miaka 4. Kufariki mama yake mtume na kulelewa kwake. Alifariki mama yake mtume sallallahu alayhi wasallama hali ya kuwa mtume akiwa katika mwaka wa 6 wa umri wake. Na wakati mama yake mtume anafariki alikuwa akirejea kutoka Madina, na kwa hakika alikwenda Madina kwa ajili ya kulitembelea kaburi la baba yake, na pamoja naye alikuwa Abdul Muttalib babu yake mtume sallallahu alayhi wasallama. Na kwa hakika alizikwa katika mji mmoja wa Abewa, nao ni mji ulioko baina ya Maka na Madina. Akasimamiwa kwa malezi na Ummu Aimana aliyekuwa ni mtumishi wa baba yake Abdullah. Malezi yake mtume na kufariki babu yake. Alisimama kwa malezi baada ya kufariki mama yake mtume sallallahu alayhi wasallama ni babu yake Abdul Muttalib. Na Abdul Muttalib alikuwa akimpenda sana mtume kuliko hata alivyowapenda watoto wake. Nazama alipofikia umri wake mtume sallallahu alayhi wasallama miaka 8, babu yake akafariki baada ya kumlelea kwa miaka 2. Baada ya kufariki kwa babu yake mtume, amu yake aliyeitwa Abu Talib alisimama kwa ajili ya malezi, naye alikuwa fakiri. Mwenyezi Mungu akamfungulia riski zake. Na alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama katika muda wa kulelewa na ammi yake alikuwa ni mwenye kukinai kulingana na kile alichogawiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi. Kuchunga kwake wanyama na safari yake ya mwanzo kuelekea Sham. Alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama katika udogo wake akichunga wanyama wa watu wa Maka kwa ajili ya kupata ujira uliokuwa sababu ya kuishi kwake. Na zama alipofikisha umri wake miaka 9, alisafiri kuelekea Sham pamoja na ammi yake Abi Talib kwa ajili ya biashara. Na zama walipokaribia katika mji ulioitwa Busra, mtu mmoja padri wa Kikristo aliyojulikana kwa jina la Bahira alimuona, akamkhabarisha ami yake kuwa huyo Muhammad atakuwa baadaye ni mwisho wa manabii, na akamtaka amrejeshe haraka kwa kuhofia maadui wasije kumdhuru baada ya kumtambua. Safari yake ya pili kuelekea Sham. Katika mwaka wa 25 wa umri wake Mtume sallallahu alayhi wasallama alisafiri kuelekea Sham kwa mara ya pili kwa ajili ya biashara ya Bibi Khadija. Na huyo Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke mtukufu tena mwenye mali. Aliwaajiri wanaume kwa ajili ya kazi yake na kutumikia mali yake.
Naye Bi Khadija alimchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kazi zake ni kwa sababu alisikia juu ya ukweli wa Mtume na uaminifu wake pamoja na tabia zake zilizokuwa tukufu. Na alikuwa pamoja naye Mtume wakati anakwenda katika safari ya Sham kwa mara ya pili. Alikuwa pamoja na Maisara aliyekuwa ni mtumishi wa Bi Khadija.
Wakauza biashara zao na kununua vitu vingine na kurejea na faida kubwa sana kutoka safari ya Sham.